Hakuna njia kubwa kubarikiwa katika maisha yako kama kumuomba Mwenyezi Mungu, dua. Na Mwenyezi Mungu ni mkarimu, ukimuomba Mwenyezi Mungu atakuitikia, kwa sababu hauna mola mwingine kando na yeye. Ukimwelekea Mwenyezi Mungu atakusikia, na usimuombe kiumbe kando na Mwenyezi Mungu, wala usishiriki katika jambo la ushirikina ukaambiwa kwamba kufanikia kwako ni kwenda kwa fulani ama mizimu fulani ama nini. La, kufanikia kwako iko katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Hilo la kwanza, dua kwa wingi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni mwenye kutufundisha anapokuwa mwenye kuoa, muombe dua, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jamaa bainakum bil khair. Yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akiamka usiku akisema wabarik li fi ma a'tait, kile unachonipa nibarikie. Ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam tunapomwomba ndugu yetu tumuombe dua, tumwambie asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na utakapobarikiwa ni kitu kizuri. Mitume wamebarikiwa katika maisha yao. Nabii Isa alipotoka katika tumbo ya mamake akawa amekuja akasema waja'alani mubarakan aina ma kunt wa usani bisalati wazakati ma dumtu hayya, amenijalia mimi nimebarikiwa popote nitakapokuwa, na akanihusia nishikamane na swala na zaka maadamu nitakuwa hai. Hii ni maisha Nabii Isa, Allah alimbarikia katika maisha yake.